Mfanyabiashara na msanii wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia Shishi Baby ama Shilole kwa jina wengi tunamfahamu hivyo. Mapema siku ya jana amezua gumzo baada ya kuposti chati ya wasanii ambao wana followers wengi katika mtandao wa Instagram, na akaandika tu maneno machache tu, akaandika numbers don't lie, akaandikia pia usiku mwema watu wake. Ilikuwa ni post ambayo ina zaidi ya like 16,000 na zaidi ya comment 758, na unaweza kuona namna gani ambavyo ilikuwa na engagement kubwa sana post hiyo, watu wakidiscuss alichokizungumza ama alichokishare Shishi. Sasa kwenye hiyo post imezua maneno mengi sana. Nataka nikutajie kwanza chat, afu pia baadaye nije nikusomee ni nini ambacho, kwa nini Shishi amekazia hapo yeye kwamba ni msanii namba 2 kwa sasa hivi Tanzania, na sio Harmonize, sio ALIKIBA, sio Nandy, sio nani, wote wako chini yake. Sasa katika list hii ambayo ina followers wengi katika mtandao wa Instagram, wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz, yeye ana followers milioni 18, na wa pili ni Shishi ama Shilole. Wa 10 ni Zuchu akiwa na followers milioni 6 na 0.5. Wa 9 ni Lady Jaydee akiwa na followers milioni 6 pia na yeye 0.5. Mbosso wa 8 akiwa na milioni 7, Jux wa 7 akiwa na followers milioni 7.1. Wa 6 ni Rayvanny akiwa na followers milioni 10.3. ALIKIBA wa 5 akiwa na followers milioni 10.3. Nandy wa 4 akiwa na followers milioni 10.3. Harmonize wa 3 akiwa na followers milioni 10.7. Shilole yeye ana followers milioni 10.8, na Diamond Platnumz wa kwanza akiwa na followers milioni 18. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Shishi kaweka tu wasanii hapo wenye idadi kubwa ya followers, afu yeye unaweza kaona kwenye hiyo chati yuko katika nafasi ya pili. Una maoni gani kwenye hili? Sasa msanii huyo ameendelea kushikilia ama kujitapa kuwa yeye ni msanii mkubwa Tanzania kutokana na takwimu hizo zilizotolewa na TBC za wasanii wenye wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram, ambapo yeye ameshika nafasi ya pili huku moja ikishikwa kama nilivyokuambia pia na msanii Diamond. Na pia Shishi amejaribu kuulizwa pia na Shara sana kwa East Africa, amemuuliza na akazungumza kuwa kwamba jibu ni moja tu, ndio majibu ambayo alizungumza, na mnukuu alisema jibu ni moja tu, mimi nawaomba wasiendelee kuamini kama ambavyo hawaamini. Wazungu wanasema numbers don't lie, na sipo hapa kuaminisha kila mtu, ila wakae wakijua kuwa sio rahisi kufika namba hizo ambazo niko nazo. Amezungumza hivyo msanii Shilole. Unadhani kwenye hii watu wamejaribu kubishana bishana, hasa wengine wakijaribu kufikiria kwamba hicho anachokizungumza Shishi tukubaliane nacho ama tusikubaliane nacho, lakini ndio hivyo pia kama alivyozungumza Shishi kwamba namba bwana huwa hazidanganyi. Sasa hebu msikilize Shishi ambacho alikuwa anakizungumza hapa kuhusiana na hii chat, afu na wewe uniambie unadhani anachokizungumza Shishi na alichokifanya pia unadhani ni sahihi, kwa maana kujitapa yeye kama msanii ambaye ana followers wengi, unahisi yuko sahihi? Na unadhani pia katika wasanii pia unadhani ni kipi kifaa? Kwa sababu nimeona kuna wengine ambao walikuwa wanawataja Wema Sepetu na nani na Hamisa Mobetto kwamba wapo, lakini yeye ametaja wasanii wanaoimba muziki serious. Kwa hiyo huyu hapa Shilole, hebu msikize kila ambacho amekizungumza Shishi, unaambie pia na wewe.
Kama ambavyo hawaamini. Wazungu wanasema number doesn't lie. Sipo hapa kuendelea kumwaminisha kila mtu, hilo wakae wakijua tu kwamba sio rahisi kufika namba hizo ambazo nipo nazo. Asante ndugu mtangazaji, my name Shishi Baby. Jibu ni moja tu, mimi nachowaomba wasiendelee kuamini kama ambavyo hawaamini. Wazungu wanasema number doesn't lie. Sipo hapa kuendelea kumwaminisha kila mtu, hilo wakae wakijua tu kwamba sio rahisi kufika namba hizo ambazo nipo nazo. Asante ndugu mtangazaji, my name Shishi Baby.
Umemsikiliza Shishi anasema hayuko hapa kwa ajili ya kumwaminisha mtu kwamba yeye yuko hapa kwa namna gani ama nyingine. Anasema watu waendelee tu kutokuamini, lakini wafahamu kuwa kufika pale ambapo yeye amefika sio simple kama kiasi hicho. Nimesoma baadhi ya comment za watu hapa. Anaitwa Edo Stanza, yeye amesema ukubwa wa msanii au mtu Haupimwi kwa followers. Nakupa mfano mmoja, Rais Mama Samia ana followers wangapi? Watu kibao wamempita. Sasa unasema rais ni mdogo au hana nguvu? Hivi kuna mtu mkubwa kwenye nchi wa kumzidi rais? Na watu kibao tu wamempita followers. Huyu amejaribu kutoa mfano huo. Hivi unadhani hichi kina maana gani? Pia mwingine pia amezungumza okay, sawa, lakini kidogo hata amezungumza maneno sio mazuri pia, lakini ni mfano mzuri sana pia ambao ameuzungumza. Ameandika pia wazungu wanasemaje, Wema Sepetu zile ni nini au mmemsahau namba za kachanganyikiwa na moshi la pirau dada yangu. Mwingine ameandika Hamisa, Wolper, Wema, Eliza. Anajaribu kwa hayo ni waigizaji pia, lakini labda niambie pia na wewe una maoni gani kwenye hili kila ambacho anachokizungumza Shilole hapa. Unadhani pia hii kwamba kama msanii ambaye yuko nafasi ya pili ana deserve ama deserve, lakini ndio hivyo alichokizungumza, numbers don't lie.